Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu linaenda kuangazia afya ya akili.
Afya ya akili ni ile hali ya kuwa sawa, ya kuwa functional, unakuwa sawa katika hali yako ya fikra, hisia, akili, maamuzi, uko sawa. Unaposhindwa kuwa sawa, kuna tatizo.
Takwimu zinaonyesha katika kundi la Watanzania wanne, mmoja na changamoto ya afya ya akili. Ikiwa leo ni maadhimisho ya siku ya kimataifa ya afya ya akili, dawati la habari kuu la Daily News Digital linazungumza na Dr. Chris Mauki, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dokta, tunaomba kufahamu kwanza changamoto ya afya ya akili ni nini hasa? Mtazamaji angependa kufahamu.
Kuna vitu viwili, tuna changamoto ya afya ya akili na tuna magonjwa ya afya ya akili. Magonjwa ya afya ya akili ni pale ambapo mtu ana changamoto na ameshindwa kuzitibu au kuzishughulikia, sio kuzitibu, in fact kuzishughulikia ili zipungue au aweze kuzimudu. Anaposhindwa anatumbukia sasa kupata magonjwa. Ni sawasawa kusema kwamba ukishindwa kushughulikia mbu unaenda kwenye malaria, na iko hivyo kwenye akili. Changamoto ni zile za vitu kama hasira za kupitiliza, vitu kama wivu wa kupitiliza, vitu kama stress, msongo wa mawazo, vitu kama hofu, unaona zinapozidi. Kwa hiyo unaposhindwa kuvimudu vile vitu vinaweza vikakupeleka ukapata sasa magonjwa. Sasa magonjwa ndio yanakuja kwa kama depression, sonona na vitu vingine. Na bahati mbaya uelewa wetu ni mdogo. Watu wengine ukishasema tu afya ya akili anaassume ni ukichaa. Kwa hiyo tunapoenda kwenye makampuni na mashirika kufundisha mambo ya afya ya akili, mtu ana ba mimi niingia nini, mimi sio kichaa. Kwa hiyo mtu anapeleka level ya juu, kumbe umeona hapo wanne kwenye wanne mmoja ana changamoto ya afya ya akili. In fact, tafiti za duniani, za takwimu za duniani zinasema baada ya sekunde 40 kuna mtu anajiua. Kila baada ya sekunde 40. Sasa kumbuka, kila anayejiua amepitia kwenye changamoto au ugonjwa wa afya ya akili, hususan depression.
Kutokana na unyeti wa jambo hili, tumeingia mtaani kujua wananchi wanaelewa nini juu ya afya ya akili.
Nachofahamu kuhusu afya ya akili ni pale ambapo unakuwa kwenye mazingira magumu au unapata changamoto fulani lakini unashindwa kuikabili. Kwa hiyo unakuta unafanya maamuzi ambayo sio sahihi, hayakutegemewa. Kwa mfano, mtu mwingine anaweza akakutana na tatizo fulani akaamua kujiua. Mwingine anaamua kufanya kulewa, anakuwa mlevi kupindukia. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo ni pale mtu anaposhindwa kukabili hali anayokutana nayo. Mwingine anafeli masomo anajiua, mwingine anafeli masomo anapotea nyumbani, mwingine anachapwa na wazazi kama ni mtoto anaamua kuacha shule. Kwa hivyo ni tatizo ambalo ni mtambuka, ni bado ni kitu kinachohitaji kufanyiwa kazi zaidi.
Afya ya akili ni vile ambavyo mtu binafsi unaweza kukaa na kupangilia mambo yako. Pale ambapo umepanga mipango yako na ukaitimiza kama ulivyohitaji. Hiyo kwangu mimi ndo naitambua kama afya ya akili. Yes.
Kwa upande wangu afya ya akili naweza nikaizungumzia ni swala la kimiemko au kisaikolojia, kwa maana ya kwamba miemko ni kwamba pale unapotaka kutenda kitu ambacho hakiko sahihi, tunaweza tukasema kwamba hiyo ni afya ya akili. Kwa mfano labda mtoto labda amedokoa kitu au amedokoa tu nyama, mzazi anachukua ile hasira, anaamua labda kumkata mkono au anampiga mpaka inafika hatua kwamba unaona kwamba huyu mtoto alifanya kitu gani mpaka mzazi amempiga kwa design hii.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Nilisoma baadhi ya makala fulani, kuna daktari mmoja yuko pale Mirembe alikuwa anazungumzia kuhusu afya ya akili, akasema hata mtoto pia naye anakutana na changamoto ya afya ya akili.
Ni kweli.
Ehe.
Inawezekana. Inawezekana mtoto anaweza kukutana na changamoto ya afya ya akili ingawa mazingira yake yanaweza kuwa madogo. Anaweza kukutana na changamoto ya afya ya akili kwa mazingira alionayo. In fact, labda niseme hivi, tuna vyanzo vikubwa viwili, vya asili na vya kimazingira. Vya asili ni pale ambapo kuna athari kwenye mfumo wa ubongo. Sasa hii inaweza kutokea, tunasema nature, asili. Kama kwenye familia hiyo kuna huo ugonjwa, mtu anaweza akazaliwa nao bila hajapata changamoto yoyote, akazaliwa na ugonjwa. Ni mwenyewe tu mtu ana attention disorder, anashindwa kutulia, watoto ambao hawatulii kabisa, wale ambao ni shida kukaa naye, ana inaitwa nini? Attention deficit disorder, unaona, ADHD. Sasa inawezekana akawa na mazingira, let's say ana wazazi ambao hawamjali, wanamtenga, hawampendi, amenyanyasika, amekatiliwa, ana uwezo wa kupata changamoto ya afya ya akili.
Sawa sawa. Naomba kufahamu kwanza, ni jambo jepesi kujua kwamba mimi nina changamoto ya afya ya akili?
Unapoweza kufahamu signals, viashiria, unagundua. Na ni vizuri, ndio maana tunasema tunatoa hii elimu kwa watu wengi ili wewe uweze kumuona Chris ana shida, Chris hawezi kukuona wewe una shida. Sema ni kwamba Watanzania wengi tuna tatizo, huwezi kumwambia mtu kitu cha changamoto. Tunataka kumwambia bwana wewe jembe, yani wewe bila hapa mambo hayaendi. Lakini akifika kwenye changamoto umwambii. Unasubiri umwangalie, afu tunaongea sisi kwa sisi, bwana huyu jamaa vipi? Mbona kama limeyumba dishi? Uko hapo. Lakini tungetakiwa ukiona signal kwa mwenzako unamwambia bwana uko sawa, unaonaje ukiongea na mtu? Kwa sababu ingekuwa tuna hiyo huo ujasiri tungeokoa watu wengi sana. Mi watu wengi ambao ndugu zao wananiambia kwamba fulani amejiua, fulani amejitupa hapa, fulani amejiua, ukiwaambia alikuwa anasema nini, wanasema tuliona kama saini, una vitu unavyozungumza ni kama tulivyoona, lakini walikuwa hawajui. Kumbe wangeweza kumsaidia. Uko hapo hata tu kwa kumsikiliza. Yaani kuna watu wengine dawa ni kumpa sikio basi, sio wala ni kumpa sikio. So anataka mtu amsikilize, mtu ambaye hatomjudge, hatomnyoshea mkono na kumwambia wewe tumeshakuzoea, mtu ambaye atamsikiliza na kumwambia pole, hii inaweza ikapita pia. Kukosa kodi ni kupo, sio wewe peke yako. Anahitaji mtu akumwambia hivi. Kuna watu ambao hawana watu wa kuwasikiliza. Kwa hiyo ni vizuri hii knowledge watu waijue, ili mtu afahamu kabisa kwamba kuna vitu nikiviona. That is, kwa mfano, ukiona una changamoto za kukosa usingizi mara kwa mara, ukiona una hasira za kupitiliza, ukiona ghafla unajitumbukiza kwenye vilevi vya kunywa au vya kuvuta wakati hukuwa hivyo, au ulikuwa hivyo lakini ghafla imeongezeka, ukiona kuna magonjwa ambayo yana uhusiano na msongo wa mawazo yanakunyemelea, ulcers, magonjwa ya moyo, ulikuwa huna pressure, ghafla unaambiwa una pressure. Hebu chunguza mazingira gani? Unaona? Na ni changamoto nyingi zinakwenda mpaka kwenye uwezo wa nguvu za mambo ya mahusiano, tendo la ndoa na vitu kama hivyo. Kupanda na kushuka kwa uzito ghafla wakati havihusiani na chakula, yani hizo changamoto ziko nyingi sana. Kuna vitu ambavyo vinawezekana vikawa ugonjwa, vinawezekana vikawa sababu nyingine, lakini ukiviona ni vizuri uanze kujiuliza kuna tatizo gani, kwa sababu unaweza kukuta ni changamoto hiyo pia.
Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X. TSN ni zaidi ya habari.